Vizuri. Sasa kwa vile umeshaweza kutengeneza ebooks na utengenezaji naona unaendelea vizuri, kinachofuata ni tutaongeza kitu kimoja kwenye hizi ebook ambazo ni picha cover, kama cover fulani hivi ya hizi ebooks, na utengenezaji wake utakuwa ni hivi. Ukiingia kwenye nani yako, kwenye browser hii Chrome, hapa utaandika ideogram.ai, hii hapa ideogram.ai, then utakuwa unaiona hii hapa. Then ukisha nani utatype ita nani itakuambia kwamba usign in, utatumia ile email yako, utatumia Gmail yako, uta sign in, then itafunguka moja kwa moja kama hivi. Then ukishafika hapa sasa, unaweza kaunganisha hii plus ChatGPT. Ukaenda baada ya kuwa umeicommand ChatGPT kuletea kutengenezea ile ebook, unaweza ukaicommand kwamba either ChatGPT yenyewe kwanza inaweza ikakutengenezea cover, au ukaitumia hiyo Ideogram hii hapa inaandikwa hivyo ideogram.ai. So unafanyaje? Kwa mfano tuseme kwamba tuiambie kwamba andika, labda iandike ebook kuhusu, okay, nimeiweka hivyo hapo kwamba katika ebook kwamba andika ebook fupi kuhusu umuhimu wa kijana kujitegemea badala ya kuwategemea wazazi, na ianze kwa kuandika sentensi kwamba katika hatua fulani kwenye maisha kijana anapaswa kuondoka nyumbani, alafu kisha iendelee. Sasa ngoja tuone inaandika nini. Okay, unaona hapo imeanza kuandika utangulizi. Katika hatua fulani kwenye maisha kijana anapaswa kuondoka nyumbani, si kwa maana ya kuondoka kimwili tu, bali pia kiakili, kihisia, kifedha na kimtazamo. Na hatua ni hatua ya kujifunza, kujisimamia, kujitambua. Unaona inaendelea kuandika. Okay, kwa hiyo imeandika pointi kadhaa hapo kwamba kujitegemea huchochea ukuaji binafsi, kujitegemea huleta uhuru, kujitegemea kunaimarisha heshima, kujitegemea ni maandalizi ya kuwa mlezi na kiongozi, kujitegemea ni sehemu ya kutimiza kusudi la maisha, kujitegemea si kuwasahau wazazi, na imeweka hitimisho na kila kitu. Yep, nadhani itakuwa imekaa sawa. Kwa hiyo nitaicommand sasa katika hatua inayofuata nitaicommand ilitengenezee hii katika mfumo wa Word A6 na iweke page numbers na vitu vingine. Ngoja niandike hapa. Okay, hapa nimeambiwa kwamba transform this Microsoft Word to a Microsoft Word, Microsoft this to transform this to Microsoft Word A6, put page numbers in front of every page number. Right in front of that www.songamalo.co.tz. By the way, unaweza kutumia lugha yoyote ambayo ni rahisi kwako, kama Kiswahili au Kiingereza, vyovyote vile, maana inaweza karespond kwa lugha zote ambazo utakuwa unatumia. Unaweza kutoa command kwa Kiingereza lakini ukaielekeza kwamba andika kwa Kiswahili au fanya hili kwa Kiswahili au kutoa kwa Kiswahili ile kaelekeza nani, chochote ambacho kitakuwa rahisi kwako. So na command. Okay, naona inashindwa kugenerate hiyo document, lakini anyway, nadhani baada ya kuwa imegenerate, ingeweza kuwa imegenerate, tungeendelea katika hatua ya ziada, then tunge nani, hata hapa ni sawa kuambia kwamba generate na nini, ningeweza pia kuiambia mapema generate a book cover for this, then ingeweza kugenerate. Ngoja tuone kama ita generate hapa. Huwa of course sometimes inachukua muda kidogo, lakini kama haiwezi kunani, haiwezi kugenerate au kama inachukua muda sana, hapa inaniambia lots of people sijui ni nini, tunaweza kaipa prompt nyingine tukaiambia kwamba Give me a prompt. Okay, hapa tunaona imetengeneza cover, umuhimu wa kijana kujitegemea badala ya kuwategemea wazazi. Of course tungeweza hata kuiambia mwandishi kwa hapa chini kaandika mwandishi andika www.songambele.co.tz, ingeweza pia kuweka. Kwa hiyo hapa tuseme give me an English prompt to generate tunaipa generate book cover with an author being .songambele.co.tz. So tunaitumia hapo. Sasa hii app ambayo nilikuwa nimekuambia ya okay, sasa hapa tunaona imeleta hiyo prompt. To select text tunayoitaka, select text tunayoitaka ni hii hapa. Aha. Sasa nilikwambia kuhusiana na, tunarudi huku, hii ideogram.ai. Hii mara nyingi sijawahi kutest kwa Kiswahili, lakini naona inafanya kazi kwa English zaidi. Kwa hiyo tunawekea hiyo prompt ambayo tumetoa kule kwamba design a minimalist and modern book cover with a body title at the top, use a clean background, whatever the case. So then sasa tunabonyeza generate katika hii ideogram ili tuone ita generate cover gani. Hebu tuisubiri kidogo. Hii huwa inatoa nani different covers nne au different nani results nne, alafu unachagua moja ambayo ni nzuri na ambayo umeipenda. Kwa hiyo tuone ita generate zipi. Okay, imegenerate lakini inaonekana kama sikuangalia ile prompt niliyoiweka kama ilikuwa ina maelezo ya hii ebook tunayoita kwamba okay, design a minimalist modern book cover with the body title at the top, use the clean background, mix deep blue, through the author, the name of the okay, sawa. Haikuweka manake na nini, na sikuliangalia hilo la title ya kitabu, manake ilibidi iwe imeweka title ya kitabu ambacho tumekiandika. Lakini anyway, turudi huku tutumie hii ambayo tuliichukua hapa, hii, then nita download this, nita save. Kwa nani, kwa vile hii document wapi, kwa vile hii document haikuseviwa katika mfumo wa PDF wa Word, nitakopi alafu nitakuja nayo katika eneo la kutengeneza PDF, la kutengeneza hapa nani, ili niweze kuipaste. Nita paste hiyo, alafu nitaondoa vipengele ambavyo havitakiwi. Nitaihariri sasa vizuri, nitaanza kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Nitaondoa vipengele ambavyo havitakiwi, kwa mfano hapo hiyo sijui neno ebook nini nini, vitu kama hivi hapa havitakiwi, whatever the case. Nitaanza sasa kuihariri, kuisoma vizuri mwanzo mpaka mwisho, kisha hapa juu nitaipanga katika mfumo wa A6. Nitaweka hiyo picha image from photos nitaweka, maanake kwa upande wako utakuwa unatoa kwenye kompyuta. Yep. Nitaweka page numbers, nitafanya sasa vitu vingine hapa siwezi kuvifanya mpaka nihamishie kwenye PC ndo naweza nikaendelea nayo. Then baadaye nita save, nitaunganisha na ile ya kwanza, alafu nitaituma eneo husika. Hapo kwetu eneo husika ni hapa, ni Telegram. Na Telegram kuna channel moja tunayo hapa inaitwa Duka la Maarifa, inaitwa Maarifa Kiganjani. Hii hapa ambapo Nimekuwa napenda zianze picha kwanza, picha ya nani husika, alafu kisha ndio ifuate ebook husika. Kwa sasa hivi tutaanza kutumia huo utaratibu. Kwa tunatanguliza picha na hiyo nani. Then nitakuonyesha wewe hizi nani utakuwa unatakiwa kuzituma moja kwa moja kutokea kwenye simu yako. Ninaweka Telegram moja kwa moja kwenye simu yako ili iwe rahisi kuziforward moja kwa moja huku Telegram.